فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Suala nyingine muulizaji anasema, je, kumsingizia mtu kuwa amezini hali ya kuwa hakuzini, je, nini hukumu ya watu hawa ambao wana tabia kama hii? Jawabu ni kwamba kumsingizia mtu kuwa amefanya kosa la zinaa peke yake ni kosa kubwa, ni katika makosa makubwa, Mwenyezi Mungu atulinde nayo, ambayo Qur'ani imetaja kwamba yamewekewa adhabu duniani na vile vile adhabu akhira ikiwa mtu hakutubia. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Hiyo ni katika Surat An-Nur. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao wanatuhumu kufanya zinaa wanawake waliokuwa watakasifu, waliokuwa wamejizuia na maasi, wanaojitakasa na kujihifadhi, kisha hawakuleta mashahidi wane, basi wapigeni viboko 80, wala msiwakubalie shahada abadan, na hao ndio mafasiki, isipokuwa wale ambao wametubia baada ya hapo na wakatenda mema. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba adabu yao hapa duniani ni kupigwa viboko 80 ikiwa hakuleta mashahidi wane wakashuhudia kwamba kweli huyo anamtuhumu amefanya tendo hilo, na kama inavyojulikana mashahidi yao lazima washuhudie kila kitu katika tendo hilo, na shahada yao iwe wote imewafikiana, hakuna aliyekuwa anatoa shahada tofauti na mwenziwe, ndipo huyu ataokoka na adhabu hiyo. Vinginevyo atapigwa viboko 80 adabu yake ya duniani. Na hiyo ni adabu ya kimwili, na kuna adabu vile vile ya kiroho au ya kimaana, ya kihisi, nayo ni kwamba shahada yake haitapokelewa baada ya hapo abadan, na atakuwa ni miongoni mwa mafasik, atajulikana kama yeye ni fasik, isipokuwa wale ambao wametubia baada ya hapo na wakatenda mema. Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Na hapa pia pana khilafu baina maulama. Je, hapa inakusudiwa watakayetubiwa watakubaliwa shahada yao au wataendelea kutokubaliwa shahada yao, lakini Mwenyezi Mungu atawasamehe na hiyo adhabu ya akhira kuwafika ikiwa wametubia hapa duniani. Bila shaka kama tubia hapa duniani, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni msamehevu mrehemevu, kwa hivyo atawasamehe huko akhira. Adabu ya akhira haitawakuta ikiwa wametubia toba ya kweli na wakatenda mema wakawa ni waja wema. Ama hapa duniani kuna wanaosema kwamba hata kama watatubia wao toba ya na ile shahada yao haitapokelewa tena. Ama adhabu ya akhira, ikiwa hii ndio tabia yake ya kutuhumu watu kwamba wamezini na hakutubia, basi hata kama hakupata adabu duniani, akhira adabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamngoja na itadumu kwake milele. Nayo imebainishwa katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim, hakika wale ambao wanatuhumu uzinifu wanawake waliokuwa wamejitakasa, waliokuwa hawajui kabisa mambo hayo, waliokuwa waumini, basi wamelaaniwa hawa wanaotuhumu wanawake hawa, Duniani na akhira, na watapata adhabu kubwa. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambayo zitawashuhudilia ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Yauma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq, siku hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu atawalipa kikamilifu malipo yao ya haki, yani yaliokuwa ya uadilifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii hiyo An-Nur anaonesha vile vile kwamba hawa wanaotuhumu wanawake waliokuwa wanajitakasa kama wamefanya uchafu wa zinaa, waliokuwa waumini, waliokuwa hawayajui kabisa mambo hayo, kaitwa ghafilat, kwa maana hawanayo kabisa katika fikra zao mambo hayo, basi hao adabu yao ni kulaaniwa duniani na akhera, wanatapata adhabu kubwa aliyoandalia Subhanahu wa Ta'ala siku ya hisabu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ni kosa kubwa, na kama tunavyoona lina adabu duniani na vile vile akhera ikiwa mtu hakutubia. Na kwa kweli hapa imetajwa kuwatuhumu wanawake watakasifu waliojitakasa na machafu, lakini wenye ilmu wamewafikiana kwa ijmaa kwamba wanaume vile vile waliokuwa watakasifu wanaojitakasa na makosa haya, atakayewatuhumu kufanya makosa haya, basi adabu yake itakuwa ile ile hapa duniani. Ikiwa hakuleta mashahidi wane, ni kupigwa viboko 80 na kutokubalika kabisa shahada yake, na yeye atakuwa miongoni mwa mafasik, isipokuwa akiwa atatubu, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Vinginevyo na adabu ya akhira ni hii iliyotajwa hapa itakuwa inamsubiri, waliyadhu billah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inapasa watu wachukue hadhari kubwa na kuropokwa katika kuwatuhumu watu kosa hili, kwa sababu mtu kumzulia kosa la uzinifu peke yake ni kosa kubwa ambalo litampelekea huyo mzushi kuangamia ikiwa hatatubia. Mwenyezi Mungu atulinde. Wallahu a'lam.